Huyu ni mtaalamu ambaye anatoa ushauri sana kwenye masuala ya taaluma ili mataasisi, makampuni, sijui manini yaweze kufikia malengo ya kufanikiwa kutokana na wale wanaoajiri. Sasa tumemwalika kulikoni mwenzangu teamwork, basi Lisa anaelewa. Sisi EastAfricaRadio pamoja na East Africa TV ndo our spirit. Teamwork, teamwork. Sasa wengine kwenye teamwork kuna wajuaji hatari, wengine kuna wavivu hatari.
Mm.
Kwa hiyo leo tutajua kwanza tunaposema teamwork maana yake ni nini, na teamwork kwa nini iwepo, ina manufaa gani?
Mm.
Ehe, kwa hiyo unayetusikiliza, iwe uwe kwenye biashara, iwe sijui kwenye nini, kote kote teamwork inahitajika, mpaka kwenye familia mwenzangu, teamwork inapo.
Yaani we mchukulie tu mama ntilie pale, bila mwosha vyombo inakuwaje?
Ndio. Ndio.
Bila mpishi inakuwaje? Bila mkata kachumbari inakuwaje?
Yani mama ambaye umeajiri vijana kwenye kampuni yako, hii mada leo inakuhusu. Sijui wapi, yani sijui wizara hii timu inawahusu.
Ndo maana yake.
Yani hapa hamna anayetoka. Si tunataka maendeleo shoga.
Hakuna anayetoka kwenye familia mwenzangu.
Mwenzangu,
Ujenge nyumba baba akae kimya, itaisha?
imagine hamna timu kati ya mume na mke shoga.
Haishi. Na watoto, maana nakufagia nayo inawahusu.
Hiyo ndo tuna hatari.
Kwa hiyo teamwork ni muhimu, ndo mpango mzima.
Teamwork ndo mpango mzima. Tunarudi
90.1.
hapo jamani, na mchapo ndo huu hapo ambao tumeudokeza hapa, masuala ya teamwork. Alex, hata tusipoteze muda. Kwanza nimefurahi kukuona.
Nashukuru sana.
Ya, mara nyingi wamekusikia kupitia Supa Breakfast na kina Bobby, Evans na Chris.
Ndiyo, ndio.
Ya, kwa hiyo leo anakusikia kupitia Mamamia.
Safi kabisa.
Ya, kwa hiyo tunajisikia fahari kuwa na wewe. Tafadhali tupe maujuzi yote kuhusiana na masuala ya teamwork.
Nashukuru, najisikia niko nyumbani.
Kwanza mtu anaposikia neno teamwork aelewe nini? Karibu sana, tuanzie hapo.
Ukisikia neno teamwork, cha kwanza uelewe kwamba kuna kikundi cha watu ambao wana lengo, inaweza ikawa ni taasisi, lakini lengo ndio linalounganisha timu. Kwa hiyo kuna kikundi cha watu wenye malengo mahususi ambao wanataka kufanikisha jambo, na hawa watu ili wawe timu sasa, lazima wawe na kitu tunakiita wanaaminiana, wanaheshimiana, alafu wanashirikiana.
Ndio. Ehe.
Kama hamna uaminifu kwenye timu, kama hamna heshima kwenye timu, na kama hamna ushirikiano kwenye timu, hicho tutaita tu ni kikundi, kakikundi tu ka watu wameungana. Lakini ili iwe ni timu, lazima kila mtu kwenye hiyo timu aweze kumwamini mwenzake, aweze kumheshimu mwenzake na ajue lengo ni nini.
Ndio.
Kila mtu anafanya sehemu yake katika kufikia lengo kuu la kikundi au la taasisi husika.
Okay. Okay. Tukianza hapa kwenye kuaminiana hapa. Kuaminiana katika lipi jamani? Ni msamiati ambao unausikia sana kwenye malavila vida vi, mtu na mpenzi wake.
Kuaminiana, ehe, safi kabisa.
Ndio huko nasikiaga sana huu msamiati wa kuaminiana.
Unaweza concept, yani
Jamani tuaminiane. Hasa kazini tunaaminiana katika lipi?
tunaaminiana katika kazi. Yani kama leo we uko hapa, mimi nimealikwa kwenye kipindi, yani lazima wewe uamini kwamba Alex anapokuja akikutana na mlinzi pale, yule mlinzi atampokea vizuri,
Ndio. Okay.
ana taarifa zake, atamuelekeza unatakiwa uende wapi ili ukamkute anayeongoza kipindi. Kama una wasiwasi na pale nitapokewaje, wewe huku kazi haitaenda vizuri. Kama una wasiwasi na mtu wako wa reception, kazi yako huku haiendi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo uaminifu unatokana na kuwa na comfort, tunasema kwamba na uhakika hichi ninachokifanya, kila anayehusika kwenye hiki kipindi anajua anachotakiwa kufanya na atatimiza. Huna wasiwasi, huna shaka kwamba kuna mtu ambaye huyu hapa anaweza akatuangusha.
Oh. Kumbe ni mnyororo mrefu hivyo.
Ni mnyororo mrefu kabisa.
Unajua ukizungumza timu kwa mfano kama sisi EastAfricaRadio na East Africa TV tuna vipindi mbalimbali. Sasa nikitolea mimi kwenye Mamamia nikadhani teamwork ni mimi producer na Yusta ambaye ni mtangazaji mwenzangu, leo tu ana dharura kidogo hajaweza kufika. Nikadhani inaishia hapo, labda sana sana na mkuu wetu wa vipindi ambaye na yeye ni kuwasimamia tu. Kwa hiyo nikadhani kwamba ni sisi watatu.
Hapana, kuna kitu kinaitwa customer experience. Mimi experience yangu ya EastAfricaRadio, East Africa TV inaanzia napoingia getini pale, au inaanzia kwanza nilivyopigiwa tu simu kwamba unakuja huku.
Okay. Oh.
Mtu asipojieleza vizuri, mimi hata siji. Lakini kwa sababu ananipigia simu, anajitambulisha vizuri, tuna mada hii na hii na hii, inanivutia hata mimi kufikiria okay, hapa ni sehemu naweza nikaenda nikashare Shiriki nao katika kukuza jambo hili.
Okay.
Nikatoa na mimi mchango kangu. Ukikosea kuanzia pale hata mimi unipate.
Okay. Kwa hiyo ni mnyororo kama wanavyosema, mnyororo wa thamani kwenye masuala mazima ya mafanikio.
Yes, ni mnyororo wa thamani ambao unaongozwa na malengo mahususi. Wanasema wazungu purpose, sijui kwa Kiswahili tutasemaje.
Ndio.
Lakini ukishajua kwa nini East Africa TV ipo, unaanza kuconnect. East Africa TV ipo kwa ajili ya hii. Lakini kwa nini kipindi cha Mamamia kipo?
Ndio.
Kina value gani kwenye society? Kinawaongezea watu nini? Kwa nini mtu sasa hivi aache kufanya shughuli asikilize Mama Mia?
Asikilize Mama Mia, ndio.
Ukiona hiyo thamani yake, utaona kabisa huu mnyororo lazima uulinde. Na ndio timu yote ambayo inahusika mpaka sasa hivi tuko hewani. Kuna watu wa mitambo, kuna watu sijui walifanya research, kuna watu walifanya, wote hao wako kwenye timu hii.
Okay. Na kwa mfano kama hapo ulipogusia kwenye kuaminiana na ulivyofafanua, hii ni kwenye kuaminiana, kuna swala la kuheshimiana.
Yes.
Ehe.
Kuheshimiana. Kila mtu anapofanya kazi anastahili heshima. Tunasema of course, wakati mwingine heshima yako unaipata kutokana na kazi yako wewe mwenyewe, ule weledi wako.
Ndio.
Kwamba hata kama nimekosea bado nastahili kuheshimiwa. Naweza nikakosea, lakini kukosea ni sehemu ya kujifunza. Tunajifunza, tunaenda mbele. Kwa hiyo heshimu, usiseme huyu ni mlinzi tu, mimi ndio CEO kwa hiyo huyu hana thamani. Yule akijisikia vibaya yule mlinzi anaharibu mnyororo mzima. Lakini ukipita pale wewe ndio CEO, unamsalimia asubuhi, jamani mambo yakoje, nyumbani kwema, una shida yoyote? Anaona umemthamini muda wako ule sekunde 2-3 za kumsalimia ni kitu kina add value kwake kubwa sana.
Ndio.
Lakini kila siku unapita unarudi, unapita unarudi, hujawahi kumsalimia, unafikiria anajisikiaje?
Ndio. Mimi si ndo boss kubwa, mimi si ndo mmiliki wa kampuni.
Yeah.
Nikusalimie wewe sasa wakati gani? Ukuta hata mlinzi mwenyewe sikujui.
Yes.
Kwanza ehe. Labda ni kampuni yako tu, labda ni meneja rasilimali huko, yeye ndo katafuta kampuni ambayo inafanya mambo ya ulinzi. Kwa hiyo mimi nahusiana vipi na hata kukujua sikujui. Wewe timiza majukumu yako, fanya kazi zako, imeisha hiyo.
Basi. Kwa hiyo sasa mnakuwa kama robots, hamna heshima.
Okay.
Lakini ninapopita pale nimesimama, nimekusalimia, nimekuuliza kuhusu nyumbani, inaleta ukaribu, inavunja yale madaraja kati yako mimi na naweza akawa ni boss ndio, lakini ile daraja linaondoka. Siku nyingine unaanza kujua mlinzi kumbe huyu ni Yanga, mimi Simba, tunataniana.
Ndio. Oh.
Mambo yanakwenda.
Jamani, na utani tena.
Yes, kazi haiendi bila utani.
Ila kuna watu hawapendi utani, unajua.
Kama
Labda tuangalie na utani wenyewe.
of course, yani tunaposema heshima ndio hiyo sasa, unamuelewa na mtu usivuke mipaka.
Good.
Kuna vitu vingine ukivuka mipaka unaharibu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika sehemu za kazi tunasema ni hiyo, ni tunaita emotional intelligence kwa Kiswahili, nayo sijui ni nini. Lakini unajitambua na unatambua wale waliopo na wewe, na unatambua wewe unaathiri vipi watu wengine. Kwa hiyo ukishajua hilo unajua jinsi ya kujipanga.
Good. Sasa kaka Alex, mbona kuna watu hawajali?
Ukiona mtu ajali hajajitambua na anahitaji kusaidiwa.
Ha? Ukiona mtu hajali, hajajitambua na anahitaji kusaidiwa.
Hajajitambua.
Mimi nafikiri tukomee hapo kwa awamu hii ya kwanza. Alafu tukirejea tuanzie hapo hapo kwenye ukiona mtu hajali ujue haja nini? Hajajitambua. Jamani, mambo ya teamwork ndio tunayoyazungumza leo kwenye Ongeza Bando Mamamia EastAfricaRadio, kwa sababu malengo makubwa ya kampuni yoyote, iwe taasisi yoyote, ya kila chochote kinachoanzishwa, mwisho wake ni kutengeneza faida. Mimi ndo ninavyofahamu, hata nirekebisha baadaye Alex kama nitakuwa nimekosea, kwamba mwisho wake ni kutengeneza faida. Na hiyo faida inayopatikana, mhusika ana malengo yake, wewe mfanyakazi unataka upate mshahara. Sasa utapata vipi mshahara kama hakuna teamwork hapo? Kama ulivyomsikia Alex, inaanzia mbali, kuanzia kule getini, kitu ambacho mimi kwa haraka haraka sikufikiria. Mimi nilikuwa nafikiria hapa hapa mimi anasombida na Yusta Msowoya. Jamani, shughuli pevu. Haya, tukirudi tunaendelea kuanzia hapo. Ni swala la kujali ambalo mimi Alex ninalioanisha sana na swala la tabia. Hivi tabia ina nafasi gani kwenye kujenga au kubomoa teamwork? Tunaizungumzia ile ya ofisini, lakini pia tunaweza tukatanua mapana Kwani kwenye familia haihitajiki teamwork?
Teamwork inaanzia kwenye familia.
Good.
Kama umeanzisha familia, mmeanza wawili, baba mama, baadaye anaongeza mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lazima kama familia mna lengo. Watoto waanze kujua, yani toka wakiwa wadogo.
Baba na mama kwa nini walioana? Makubwa.
Tunataka tuweje hapa duniani yani. Mtoto aanze kujitambua, yani nimekuja duniani kuja kufanya nini?
Oh. Ehe.
Asiendende tu yani.
Sasa watu wanapokurupuka kurupuka wanabebana bebana tu, wanaposogezana sogezana, hatari unajua.
Unapomwambia mtoto nenda shule, kwa nini? Kwa nini asikae tu nyumbani?
Ha?
Kwa nini anaenda shule?
Good.
Unapomwambia fanya kazi, saidia nyumbani, kosha vyombo, fagia, kwa nini?
Ehe.
Akishajua kwa nini, wanakuambia if you know your why, kutenda inakuwa ni rahisi zaidi.
Ehe.
Nafanya hivi kwa sababu hichi kitanijengea hichi. Nafanya hichi kwa sababu hichi kitanijengea hichi. Nikienda shule nikiwa na uelewa, naweza nikawa na options nyingi kwenye maisha. Nisipokuwa na uelewa, options zangu zinapungua.
Nimeipenda hiyo.
Zikipungua maana yake ni nini?
Ndo basi tena.
Vitu ambavyo unaweza kufanya vinakuwa vichache. Kwa hiyo kama una ndoto kubwa, inabidi uwe na options nyingi. Kwa hiyo unaenda shule inakufungua mawazo. Unaanza kuona okay, kumbe kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi.
Good.
Japo babako anaweza akawa anauza genge, lakini wewe hauko limited. Unaanza kwa
I will like father like son.
yeah. Kwa sababu ukienda nyuma sana, yani kwenye historia ya watu, ulikuwa ukizaliwa babako ni mvuvi na wewe utakuwa mvuvi. Kwa sababu elimu pekee uliyopata ni ya kwa wazazi pale nyumbani na kijiji.
Ndio.
Kijiji kizima ni wakulima. Wewe utafanya nini tofauti na hicho?
Na ukitaka kutoka kwambia we, sio desturi yetu si. Si ni wakulima tu, sisi ni wafugaji tu.
Tunaogopa. Yeah. Lakini kwa sababu wale wanasema ile kwa sababu ndio limit yao, uwezo wao wa kuona ni umeishia pale.
Very bad.
Haiwezi kukuambia kitu ambacho hajawahi kukiona.
I say.
Kwa hiyo shule inaenda inakutanua mawazo kidogo. Ukifanya ukiwa kutoka nje ya nchi unaanza kuona, kumbe wenzetu wanaishi hivi. Sisi tunaishi Uswahilini kule hivi na hivi, kumbe maisha yanaweza yakawa hivi. Ile inakutanua, inakufanya unaanza kuwaza sasa, kumbe kuna vitu ambavyo wewe usingeweza hata kuviwaza. Lakini exposure inakupa.
Ndio. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la teamwork, mimi naona kama ni mwendo tu wa kujengeana uwezo humo ndani.
Ni kujengeana uwezo. Sehemu kubwa sana ya teamwork ni kujenga uwezo, kwa sababu kwenye team kila mtu ana, tunasema wana talanta mbalimbali au ana stadi mbalimbali, sawa? Ninachokijua mimi Rita hakijui.
Ndio.
Rita hahitaji kwenda shule ile kwenda kujua ninachokijua mimi, lakini tukifanya kazi pamoja ni rahisi tu kwa kuniangalia, kwa kuniuliza, akajua kile ninachokijua mimi na mimi nikajua anachokijua Rita.
Hivi sijui ni leo asubuhi nilimsikia kiongozi mmoja anawaambia vijana ambao wamepata kufanya kazi na mkandarasi kutoka China. Kaambia tunategemea sasa huyu mkandarasi kutoka China akiondoka, nyie mtakuwa mmepata ujuzi wa kutosha, sasa tunufaike na nyie. Ile budget tunaitumia kumwagiza mkandarasi kutoka nje tuwatumie nyie wa ndani. Kwa hiyo alikuwa yuko sawa.
Yaani kama kuna value kubwa sana ya teamwork ni hiyo tunasema kujenga uwezo, ku build capacity. Kwa sababu tunasema kwenye taasisi kama let's say tunavyosema East Africa Radio, Mamamia nani ameanzisha?
East Africa TV na Radio.
Yupo.
Mwenzangu mimi nimekikuta. Mimi nimekikuta Alex, sio muongo.
Unaona uzuri wake?
Ndio.
Kwa hiyo hao walioanzisha wamerithisha, wamerithisha, wamerithisha mpaka wewe umeikuta. Angesema tu hii ni yangu mimi. Huyo aliyeanzisha alivyoondoka na kipindi kingekufa.
Ndio.
Lakini teamwork inawezesha sasa hii tunasema institutional knowledge ina pass kutoka kizazi hichi kwenda hichi kwenda hichi.
Umenikumbusha mzee wetu Dr. Reginald Mengi. Mungu aendelee kumlaza pema peponi. Yeah, kwa sababu kama angekuwa na hiyo kitu hiyo kwamba ni cha kwangu.
Ndio teamwork.
Haya mandamie. Leo hii ningekuwa wapi? Yeah, kwa hiyo nakuelewa sana Alex. Nakuelewa. Kwa hiyo nikirudi kwenye ile swali langu, tabia ina nafasi gani kwenye kujenga au kubomoa hii kitu tunaita teamwork hii? Hiyo nitaomba tukirejea basi utusaidie. Maana kuna watu wana tabia mbovu, samahani kwa kusema, ila kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kwanza wengine wanajifanya wanajua sana kwenye teamwork hapo. Lakini mwingine akisha kumuona fulani anajua, basi yeye kile alichonacho hakitoi, kwa hiyo anakuwa na ubinafsi. Kwa hiyo vitu vyote hivi naomba uviangalie na tuzungumze kwa uwazi kabisa, na ikiwezekana kuachana. Alex unisaidie tu uachane watu. Kwa sababu mtu yani kila kitu anajua yeye.
Haina shida.
Na hayuko tayari kumsikiliza mwingine. Yaani akikuangalia kuna wewe mjinga, yani utafanya nini kwenye hii? Is that correct? Eh? Tukirejea sasa, Shayo huyu ni mshauri kwenye sekta ya masuala ya sekta ya taaluma. Anawasaidia watu wengi sana hapa Tanzania kiukweli, kwa sababu ya ujuzi alionao. Tusaidie kwenye lile swali langu lile, kuna kama dakika zako 5 hapa zimebaki, naamini hizi zinakutosha.
Zinatosha sana.
Zinakutosha eh?
Sana.
Kuna swali langu niliuliza kuhusiana na masuala ya teamwork, tabia binafsi. Tabia ya mtu ina nani gani, ina mchango gani kwenye kubomoa au kujenga spirit hii ya teamwork? Kwa sababu tumeona bila teamwork huwezi kutoka. Ehe.
Hauwezi kutoka, ni kweli, lakini nikurudishe nyuma tu kidogo, tabia inatoka wapi?
Ndiyo. Tabia inatoka wapi? Si nimezaliwa nayo jamani.
Ehe. Umezaliwa na vitu viwili. Unazaliwa kuna genetic makeup ambayo there's nothing, huwezi kufanya chochote kuibadilisha, lakini kuna mazingira. Mazingira yale uliokulia yanaathiri tabia yako.
Oh.
Yes. Kwa hiyo ukimwona mtu ana tabia fulani usimlaumu sana. Inawezekana mazingira aliyopita ndio yamemfanya yako vile. Lakini kizuri ni kwamba tabia inabadilika. Japo haibadilishwi na mtu wa nje, inabadilishwa na muhusika.
Okay.
Yaani hapa Rita akitaka tabia yake ibadilike lazima amue yeye. Alex hawezi kumwambia Rita badilisha tabia. Ni maamuzi binafsi. Kwa hiyo kama kwenye taasisi ukiona tabia ambayo haiendani na malengo, kuna vitu vya kufanya kusaidia watu kujitambua kwanza hizo tabia zao na wajitambue kwamba wanaweza wakazibadilisha.
Ndio.
Siku hizi dunia ya leo tunayoishi kuna kitu kinaitwa open mindset. Hamna mtu ambaye anajua kila kitu. Yaani hata kama unajua vitu vingi sana huwezi kujua kila kitu.
Kwenye ile swala la ujuaji nilolisema kwenye timu kila kitu anajua yeye.
Huwezi kujua kila kitu.
Shabash.
Hayupo. Unaweza ukawa unajua vitu vingi lakini kujua kila kitu huyo mtu hayupo. Lakini ukiwa na open mindset ambayo ndio siku hizi tunaambiwa watu wazuri walio bora kabisa kwenye taasisi yoyote ile ni wale wanao uwezo wa kusikiliza
Ndio. Kwa hiyo tabia moja nzuri kwenye timu ambayo itajenga ni kusikiliza.
chochote, hata kama ni cha kusikiliza.
Okay.
Sikiliza kila mtu. Usisikilize kwa sababu ya madaraka yake, kwa sababu ya cheo chake. Msikilize kila mtu. Na ukitaka umsaidie mtu, sikiliza.
Good.
Sikiliza sio sikia. Kuna tofauti ya kusikiliza na kusikia.
Kwani tofauti iko wapi hapo?
Kusikia ni hivi sauti tu. Kusikiliza attention, body, mind and spirit.
Good.
Na kuangalia macho yako, na angalia mwili wako, na angalia tone, najua huyu mtu anasemaje.
Oh.
Naipata message full. Kusikia tu ni sauti ambayo ni asilimia ndogo sana ya kuweza kupata message. Kwa hiyo kitu kikubwa sana hasa kwa viongozi ni kusikiliza.
Sawa sawa.
Na kuona sasa hawa watu kama wanahitaji kubadilisha tabia, nifanyeje? Nitumie mbinu gani kumsaidia huyu mtu aweze kutambua kwanza. Kwa hiyo mtoe kwenye huko kufikiria kwamba ninajua, aanze kujiona kwamba hajui. Hiyo ndio hatua ya kwanza.
Okay.
Kwa sababu usipokubali kama hujui, utakuwa kama unampizia mbuzi gitaa.
Kuna ile
Hawezi kubadilika.
yeah. Hivi kama kuna mtu wa namna hiyo, si unamtoa tu?
Ina uwezekano ukiona kama ni mtu amekataa kabisa, hataki kusikiliza, unaweza kuwa uko bora zaidi kuliko kuwa naye.
Timu yako ibaki salama.
Kuna watu tunaita toxic, anaharibu timu. Yaani hamna chochote utakachosema yeye anakuwa ni tofauti. Sasa mtu kama huyo kama hayuko willing kubadilika, hayuko willing kusikiliza, basi huyo anakuwa ni kama kirusi kwenye timu na timu haitafanya kazi.
Hivi unajua Alex, unapozungumza mimi napata baadhi ya tabia. Kwa mfano, mtu anadharau, mtu ana kiburi, mtu haambiliki, hashauriki, yani hivyo ndio tabia ambazo mimi nazipata kwa haraka haraka ambazo zinaweza zikaharibu timu. Au mimi nimekuwa kinyume, mimi nimekuwaje?
Zote hizo zote ulizozitaja zinaharibu timu, lakini pia kuna kitu kinaitwa perception.
Niko sawa?
Yaani wewe unaweza ukamuona mtu huyu haambiliki, lakini Alex asimuone hivyo. Kwa sababu mimi nikimwangalia namwangalia kwa lensi tofauti na wewe unavyomwangalia. Kwa hiyo inawezekana wewe ndio tatizo, ndio maana umemuona vile.
Shughuli. Yeah. Kuna vitu vingine viko wazi bwana. Kuna vitu vingine viko wazi. Kila mtu anajua umbishi kwenye timu.
Unaangalia kwa miwani ipi?
Ai, vingine bwana viko wazi mwenzangu. Hata tusifiche fiche.
Na kuna ubushi mwingine ni mzuri, unaisaidia timu. Kuna mtu mwingine ni mbishi, ndio role yake kwenye timu, inawasaidia kufikiria.
Sasa si bora ubishi huo. Yaani mbishi kwa mfano anasema jamani, malengo yetu labda mpaka mwisho wa mwaka huu tufikishe milioni 100. Nataka kampuni yetu iingize milioni 100. Hiyo haiwezekani.
Hiyo haiwezekani. Sasa hapo huyo mtu unamfanyaje jamani? Na mitazamo kama hiyo, hebu niambie.
Huyo sasa ina maana jinsi ya kumweleza hilo lengo aweze kulielewa, inabidi uanze mbali kidogo, kwa sababu milioni 500 imeanzia wapi? Kwa mfano unaweza kumwambia mwaka jana tulitengeneza milioni 250. Kwa hiyo anaanza kumbe sio parefu kiasi hicho, kama hichi tumeshakiweza, kwa nini hichi kisiwezekane? Alafu unaanza kumwambia tutafanya hichi, nini mlichofanya mwaka jana kikawezesha kufanya 250, nini tutakachoongeza ili kiweze kutufikisha huku tunakotaka kwenda kwenye 500. Kwa hiyo saidia kumfungua. Tunabisha vitu vingine kwa sababu yani ni upeo wetu ni mdogo. Ukiona mtu anakubishia sana, kubaliana tu kwamba upeo wake umeishia pale. Sasa kazi yako wewe kumsaidia apate huo upeo ambao wewe unao.
Lakini Alex jamaa, sitoka tunamchosha bosi mwenyewe. Kaja pale katuajiri, tumtengenezee faida.
Ndio kazi ya ubosi.
Tena anaanza kutengeneza na watu. Wewe hujapikwa huko kwenu jamani.
Watu wanapikwa kwenye taasisi.
Ka.
Hamna mtu ambaye ni finished good, yani tayari yuko kamili. Napotoka kwenye taasisi hii leo niko East Africa, kesho nimeenda radio nyingine XYZ. Mambo ni tofauti. Kuna utamaduni tofauti, kuna malengo tofauti. Kwa hiyo tunachosema, ndio maana sasa hivi mtu bora kabisa katika timu yoyote yule ni yule ambaye yuko tayari kujifunza.
Wow. Sasa na hivyo vigezo kwenye interview, waga unajua maswali sijawahi kukutana nayo yanayolenga kwenye teamwork.
Yes, na uzuri au nani siku hizi wala sio interview tu, siku hizi tuna mbinu nyingi, kuna mifumo mingi ya kugundua hivyo vitu. Kuna vitu tunaita aptitude test, kuna vitu tunaita psychometric test. Unaweza usifanyiwe interview, lakini nikajua huyu anaweza akawa na kiwango kizuri cha ushirikiano, huyu anacho ni mwaminifu, huyu ni nini. Kuna test mbalimbali ambazo sasa hivi zipo. Kwa hiyo waajiri wanaweza wakatumia.
Sio lazima uulize maswali. Aha.
Maswali yanakuja yanasaidia.
Okay.
Huwezi kutegemea teknolojia tu, yanasaidia kuja kukamilisha, lakini mwisho wa siku zipo tools mbalimbali za kutusaidia kuweza kumjua mtu.
Sasa hizi tukuite siku nyingine, unaonaje?
Safi kabisa.
Maana sisi zitakuwa kama 100 hizi.
Ziko nyingi sana.
Nimefurahi kuwa na wewe, lakini nimejisikia vizuri sana. Umewasaidia wengi.
Nashukuru sana.
Yeah, umewasaidia wengi ndio.
Nashukuru sana Rita. Asante sana kwa kunikaribisha. Na mimi nimejisikia angalau kile kidogo nilichonacho naweza nikasema kama kinamsaidia mtu basi na mimi ni furaha kwangu.
Yeah. Ndio. Maana wengi teamwork tunajua labda ni ofisini tu, labda kwenye biashara haihitajiki. Umeona hapo?
Wewe biashara yako nikupe tu mfano mdogo. Huku dunia ya tatu huku. Tunafanya kazi, baba mama wanafanya kazi. Sawa? Mkioana, mkibahatika, Mungu akiwasaidia mkipata mtoto, mama anakaa nyumbani miezi 3, baada ya hapo anaenda kazini. Hebu niambie, mtoto wa miezi 4 unamwacha na dada wa kazi ambaye humwamini, ambaye humpendi, ambaye unategemea nini?
Haumuheshimu, haushirikiani naye.
Unategemea nini? Kwa hiyo teamwork inaanza pale. Wewe na dada yako wa kazi lazima
Muwe na kitu kimoja mnashirikiana. Good.
anakusaidia mtoto wako anakwenda, lakini na wewe unamsaidia malengo yake.
Yanafika. Very good spirit. Jamani tutamwalika siku nyingine Alex Shayo hapa. Dokta. Basi ngoja niendelee.
PhD iko njiani inakuja hiyo.
Kwa kweli jamani, wasalimie huko unakotoka. Yeah, tumefurahi kuwa na wewe, wana mtu.
Asante sana. Nashukuru.
Kama ni mtu tu wanaye.